Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tuko katika kuisoma kanuni ya mtihani katika maisha ya kijamii. Tumeona kwamba hikma ya Mwenyezi Mungu, matakwa ya Mwenyezi Mungu, ameyaumba maisha ya dunia yahukumiwe na kitu kinachoitwa balaa au mtihani, na hakuna atakayekuvuka na kanuni hii. Tutatofautiana tu katika mambo tunayofanyiwa mitihani na tunavyoombwa, na nikaeleza kama ni kama skuli au chuo kikuu, kila mtu amespecialize na upande wake, lakini fi nihaya wote wako katika mtihani. Nikaeleza kwamba Mungu aweza kuwapa mtihani watu kwa ataya zipoa, liyabluwakum fima atakum, awaonde katika yale aliyowapa. Innama amwalukum wa auladukum fitna, mali na zijana ni fitna. Mungu aweza kuonda kwa masaib, misiba, msiba katika nafsi, chakula, mali, matunda, kama alivyotuambia wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wathamarati walanfusi wathamarat wabashiri as-sabirin. Sheria iliyoletwa katika dunia pia ni sampuli ya mtihani katika maamrisho yake Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Jana nilisimama nikimaliza tofauti alizotuumba Mwenyezi Mungu ni mtihani. Huku Mwenyezi Mungu kutujalia sisi min dhakarin wa untha, wanaume na wanawake, ni mtihani. Kutujalia sisi makabila tofauti ni mtihani, mataifa tofauti, maweko ya kijamii tofauti, huyu tajiri, huyu maskini, huyu mtawala, huyu mtawaliwa, huyu muinga, huyu msomi, huyu endelea mpaka mwisho. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, tukawajalia hizi tofauti baadhi yenu kwa baadhi ni mtihani. Atasbirun, utasubiri. Wanaotukuuliza kusubiri, kutukuana, hatuko sawa. Na nimeeleza, nimepiga mifano mirefu, sitakuirudia. Ya twakhtalifiana, tuna mawazo tofauti tofauti, tuko rangi tofauti tofauti, tuna tabia tofauti tofauti. Yataka subra, kuishi pamoja, kutukuana, kuvumiliana.
Kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, alfaqiru inda alghaniyi fitna wadhaifu inda alqawiyi fitna. Katika aina za mitihani ambayo Mwenyezi Mungu humpa mja wake ni al-imtihanu bilmulk, ufalme au sulta, power yoyote. Si lazima kuwa rais wa dola, si lazima kuwa mbunge, si lazima power yoyote. Hata wewe kama mume ndani ya nyumba, Mwenyezi Mungu alipokupa mamlaka, arrijalu qawwamuna ala nisa, hadhihi alqiwama naw'un min as-sulta, ni aina ya utawala, ni serikali ndogo ile, hata kama ya watu wawili watatu, kutest. Simamia Waswahili, kitu chaweza kiemba ama hakiwezi. Kweli Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewapa wao, sikatai, katika nidhamu ya familia, katika Uislamu, msimamizi raisi wa familia ni mwanamume. Lakini angalia, kila mtu ana uslubu wake wa mumarasa ya ile sulta. Kuna watu humbadilisha mwanamke wakamfanya mtumwa, na ule usimamizi wa kifamilia haujamaanisha ubwana. Wewe si sayyidi wake na yeye si mtumwa wako. Yeye ni binadamu, ana haki zake kamili, ana uhuru wake kamili, ana na mipaka amewekewa ya kukutii wewe kama mume, lakini wewe sio kila kitu kwake. Sasa utakuta baadhi ya watu hupoa tu ile sulta ndogo ya yeye tu kumtawali mkewe, utamwona lau huyu atakuwa serikali atafanyaje? Takuonesha moja kwa moja dikteta, kwa mtu wa kucommand, hataki kujadiliwa, hataki mawazo, basi hana sababu, hawezi kujitetea. Usitoke. Kwa nini sitoke? Hawezi kujitetea. Mimi nimesema usitoke, mimi kisha kusema kwisha. Sasa utaziona lugha hizi, huyu ni mashrui ya dikteta, na ikiwa amepata nafasi peke yake ya kumtawali mkewe, aonesha namna hili, huyu akipewa nafasi kesho ya kutawali watu 10, kesho akipewa nafasi ya kutawali watu 100, ni yule yule, ni fotokopi ndogo tu ile na kukuzwa juu. So, ndio utaona Ayatullah Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah katika zitabu zake zingi ilikuwa akinena hii udikteta munaoona katika utawala wa kisiasa umo katika mii yetu, waleleka katika mii yetu, ni lazima tupambane nao katika malezi yetu. Wale ni product ya malezi yetu. Leo utamkuta baba kama nilivyonena jana ni dikteta kwa wane, dikteta kwa kila maana. Leo utamkuta ndugu kwa ndugu zake wadogo ni dikteta. Leo utamkuta mwalimu kwa wanafunzi wake ni dikteta. Leo utakuta mkubwa kwa alio mtoto wake ni dikteta. Leo utamkuta msomi kwa mwinga ni nani? Kwa hivyo unaipata ile diktatoria wanavyotwambia imesaitir katika kila kiungo cha maisha yetu, kama anavyosema yeye kwamba diktatoria musaitiratun ala kulli mafasili hayatina, imetawali kabisa. Sisi tunataka tu kupambana nayo kule juu, kumbe iko kutini. Sasa power ni kitu kingine cha hatari sana, na ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni wachache walopata power wakabaki kuwa ni wale wale kabla hawajapata power. Ni wachache sana duniani, ni wachache, na wengine huwezi kuwatarajia. Ni mtu alikuwa anatakwa, Mwanachuoni mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu alisema mwisho, famathaluhu kamathali lkalbi, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Wote angalia, hawa wametumia nguvu walizonazo, imma quwwatul mal au quwwatus sulta au quwwatul ilm, nguvu ya mali ama nguvu ya utawala ama nguvu ya elimu, wakazitumia makosa, wakaenda katika tughyan. Innal insana la yatgha arraahu istaghna. Ndio Sheikh Hassan Safar hafidhahullah katika kitabu chake anachokiita Kaifa Tuwajihu al-Ibtila, zungumza kanuni ya balaa, asema moja katika balaa anayowapa Mwenyezi Mungu waja wake, ima moya kama mtu ama taifa zima kama jamii, kukawa nyinyi kabila lenu ndio limetawala, jamii yenu ndio imetawala, pia inakuja kama kanuni ya watu wengi, ni si kitu mulki, power. Mwenyezi Mungu atuambia qala asa rabbukum, sikizeni hii aya, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, huenda Mola wenu akawaangamiza au akamwangamiza adui yenu, wayastakhlifakum fil ardh, na akawaweka nyinyi badali yake ndio watawala katika hii ardhi. Fayandhura, angalia mwisho wa aya, aone kaifa ta'malu, na nyinyi mtafanyaje? Je, mtakuwa kama wao ama mtakuwa watu wa aina nyingine? Sasa hili neno fayandhura kaifa ta'malun lina maana ya mtihani, yani Mwenyezi Mungu asema na yu'izzu qauman wa yudhillu qauman, sio huangusha akipandisha watu. Sasa wakati akiangusha maadui zenu na akawapa nafasi nyinyi ya kutawala, mukamiliki sulta katika mkono wenu, Mwenyezi Mungu yandhuru, angalia kaifa ta'malun, mutayatekeshaje na nyinyi mambo? Ni vile vile mutaingia katika tughyan ama ni vingine. Kwa hivyo moya katika analomuonda Mwenyezi Mungu mwanadamu na jamii kwa jumla ni sulta, na ni mbaya sana. Leo kama mafuatilia habari za ulimwengu, hakuna kitu kibaya kama wanazokiita maulama intisaratun mutatalia, ushindi wa kufuatana, hata katika matezo, hata katika mambo ya, hata katika kuloli. Ikawa mathalan leo timu kila ikiteza kufunga, kila ikiteza kikombe hutukua yoyo kikombe, ikafuatilia yao kikombe cha kwanza, kikombe cha pili, cha tatu, cha nne, hatari iche hii wanaita al-intisaratul mutatalia au tawali al-intisarat, mbaya sana. Kwa sababu gani? Ushindi baada ya ushindi, ushindi baada ya ushindi hutengeneza kwa mwanadamu siasa au fikra ya pwiru. Unajua pwiru kama huyo akiaza upepo huwa kama huyo. Sasa akijisahau akajipima yeye wakati una upepo, hujisahau ile hajmi yake ya kihakika, akajiona yeye aweza kupigana na mbuni. Lakini iadi hapo kweli ukitolewa ule upepo, akaja akaiona hajmi yake ya kihakika, yeye hawezi kusimama mbele ya nani? Mbele ya mbuni. Na hii ni siasa mbovu, siasa tutawus ama siasa ya pwiru wanapowaita kwa Kiswahili tuweza kunena siasa mbovu sana. Angaliani leo dola mbili, mimi nawapa mfano katika dola za Kiislamu, si katika dola za Kiarabu, Turki na Iran. Turki na Irani Nazungumza upande wa kisiasa, upande wa kimambongo, upande wa kimaendeleo, upande wa kiuchumi. Ni dola zilikuwa zaja katika safu ya mbele ya dola za Kiislamu. Turki imeanza juzi, Iran imeanza kitambo, karibu miaka 30 ya struggle, kutembea katika barabara hii ya kufika mpaka kupata nafasi baada ya miaka 30 kuketi na dola 6 ulimwenguni kubwa, si mateso. Mujarrad wa kuketi kwenye meza wakakwambia karibu katika klabu yetu, klabu ya nyuklia, si mateso. Mpaka kufika wakati wakasaini mkataba wakakubaliana. Ni safari ndefu. Upande wa pili, Turki ilikuwa yaja vizuri sana, especially baada ya kuingia hiki chama kiamkuliwacho Hizbul Adala wa Tanmia, Hizbul Adala wa Tanmia kinachoongozwa na Erdogan. Muassis wa Hizbul Adala wa Tanmia ni Erbakan, sijui uko hai ameshakufa. Erbakan alipigana kwa jina lingine kwa chama cha Kiislamu akatukua, hakumaliza muda jeshi likafanya nini? Likamuondosha katika 96 97, kwa sababu ilikuwa Turki ibado kupokea haraka za Kiislamu kutawali siasa. Ilikuwa fikra za Mustafa Ataturk ambaye ndio muassis wa secularism katika Turkia bado zimetawala. Erbakan akafeli, lakini ndio baba wa hii haraka. Wakarudi tena wakawa out ya serikali, wakarudi wakaenda wakajipanga vingine. Ni yale niliyowaambia juzi, hawakushikamana na jina. Hataki bismillahi, hataka bismikallahumma, futa andika bismikallahumma. Hataki Muhammadun Rasulullah, hataka Muhammadun bin Abdillah, futa andika Muhammad bin Abdillah. Wakenda wakabadilisha ina chama, sasa wakaamkua zama za kidemokrasia, Hizbul Adala wa Tanmia, wao watu wa kuleta uadilifu na development, sio? Wakaingia kwenye serikali wakafaulu, wakatukua majority, na mpaka sasa wako serikalini. Ikawa Turki yaje vizuri sana, special kwa watu wawili. Poleni kidogo, hizi zitu nitakuja kuzifungamanisha hapa, na ndio siasa inayoendelea ulimwenguni. Mkiweza kuifahamu mtaweza kufahamu Middle East kuendelea nini. Erdogan na wenyewe wanasema mwanafilosofi mkubwa wa kupanga mikakati ya kisiasa ya chama hiki alikuwa ni Abdullah Oglu. Yusi amepigwa teke, ametolewa kwenye chama. Abdullah Oglu alikuwa waziri wa mambo ya nje, ndio alikuja na siasa sufur a'da, sufur a'da maarufu hii siasa ya Turki, maadui zero. Turki katika kujenga siasa yake ilikuwa ni siasa bila ya adui, yani zero maadui. Ndio akaenda na Iran wakafika mbali, na Syria wakafika mbali, na kila mtu, na Israeli pia, wao kila mtu afungua naye nini, urafiki wa kibiashara. Turki yainuka, ikaja inayoitwa thaura za Waarabu, mwamko wa Waarabu mloko ya Misri na Tunis na nini. Erdogan siasa ya pwiru ikampiga, akakumbuka zama za mababu zake za Ottoman Empire, na akawaona Waarabu sura warengeweo, manake Waarabu wamerengwa hawa, mwamko wote watakao kufanya mwisho hawawezi kuendesha hizi nchi. Kiweza kuwamiliki Turki itarudi tena iendeshe nchi zote za nini, za Kiarabu. Sijui mnaelewa vizuri sana. Ndio ukaiona Turki ikamsapoti Mursi kiasi kikubwa, Masri ikenda, alikuwa ni marafiki Erdogan na Bashar al-Assad, sio marafiki wa nchi, walikuwa ni marafiki binafsi, mpaka famili zao zikaenda dina pamoja. Haya mambo yale, hakuna watu waliokuwa marafiki kama Erdogan na nani na Bashar al-Assad, mpaka wake zao na vijana zao. Lakini ilipokuja ndoto ya Othman, Turki akabadilisha kila kitu. Lakini katika kubadilisha kwake alikuja kupatikana na ghurur, akaja akapatikana na siasa ya pwiru, Akaja akaiona yeye ashakuwa tayari kama Mrusi, ashakuwa tayari kama Mwamerika, yeye aweza tu kutoka kupiga ndege ya Warusi akaiangusha na hakuna lolote litakuwa duniani. Na kumbe alikuwa bado hajafika kimo kile. Minal asaf, jana amekwenda kupiga maono kwa Putin. Kwa Waislamu walimshangilia ulimwengu mzima kwamba ndio mkombozi. Amepiga maono jana, ameandika barua rasmi ya kuomba msamaha jana, na sharti zote za Mrusi amezikubali. Juzi amepiga magoti kwa Myahudi. Siwakumbuka alipotoka kwenye mkutano akakataa kumpa mkono Shimon Peres. Mmesahau hizi zitu? Katika mkutano ulikuwa mbele ya media, Shimon Peres alipompa mkono Erdogan akasema kwamba yeye hawezi kupeana mkono kwa ziuaji wa vijana, sio na ukiuaji wa Palestine. Hivi sasa amesaini agreement ya kusaidiana kiintelligence, kijeshi, kiuchumi na kila kitu, na wenye kumuokoa peke yake Mayahudi. Kuna mwingine. Na leo hivi nimetoka na habari niifuate, siyaihakikisha, amempigia simu Bashar al-Assad kutaka pia kuomba msamaha. Ala kulli hal, ni kweli hii ya tatu sijaihakikisha, ni propaganda nimeiona kwenye hizi kuitwa social media, lakini hizi habari nilowapa mbili ni habari ziko kwenye magazeti makubwa ulimwenguni, ziko kwenye zombo za habari, na tarajiani makubwa kutoka kwa Turki. Vile vile mwangalieni Mursi leo, Ikhwanul Muslimina, movement ya hawa wanaoitwa Ikhwanul Muslimin ina umri urefu ulimwenguni. Ilipokuja mapinduzi Masri, wao wakatukua kwa muda wa miezi mitatu, wakawa mapiro mapiro. Mursi, mkikumbuka, kwa wale wampendao watanisamea. Mursi mkikumbuka, ameshatauliwa rais kwa miezi miwili mitatu, azungumza kwenye majukwaa ya ulimwengu, utafikiri yeye ni superpower, na kumbe nchi ina madeni dururu ya kununua sabuni, nchi haina. Ni mwajua ilimalizwa vipi nchi yake? Just Saudia tu aliingia akampa Sisi mikopo, sababu nchi itaamani, nchi iko kwa kikaa kwa kitako, Mursi uko ndani kifo, hakuna chochote kimekuwa. Wako wapi hao walikuwa ukizungumza wewe kama super power ulimwenguni? Wani yao kukamilisha kwenye kiti. Innal insana la yatgha araahu istaghna. Balance power zako, zijue ziko size gani, usende over limit, utagonga. Na si wewe tu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika wakati akawaambia wafuasi wake, kimbiani, nendani zenu wapi? Habasha. Alikuwa hajui takbiri yeye wakati ule, mmeiua nyinyi leo kwa hajui pale taghuti lazima tupambane naye. Kwani Abu Jahali wakati ule alikuwa si taghuti? Mbona Mtume hakwenda kupigana na taghuti pale? Aliwaambia masahaba, kimbiani, mwanzo nendani wapi? Ethiopia. Nendani kaisitenio, inna fiha malikun au inna fiha malikan la yudhlamu indahu. Mimi nimesikia Habasha kuna mfalme mwadilifu Mkristo. Penda sana watu wafikirie vitu kama hizi katika ulimwengu wa leo ambao twataka sana kuhuisha mafundisho haya katika historia ambao hufinikwa. Mtume akimbiza watu wake awapeleka kwa mfalume Mkristo, awaambia, nimesikia mfalme huyo Mkristo kwake mutapata amani. Awakimbiza na ami zake, Abu Jahali na Abu Lahabi ni maami zake Mtume, na Makureishi ni kabila moya, awapeka kwa Waafrika Wakristo, awambia nendani, msiondoke mpaka niwaitee habari kwamba huku mambo yamekuwa mazuri. Aliwakusanya wanyonge wanyonge wote akawakimbiza, kwa sababu kulikuwa kuna wengine Maka waweza kujisaidia kama yeye, pamoja na kwamba alikuwa ni mnyonge, lakini ilikuwa Waarabu kwambia li ajli ainin alfu ainin tukrahu, Kwa ajili ya itomoya hutukuzwa mato alfu. Kila mtu akitaka kungara na kuna Abu Talib. Taka kungara huyu familia yake ni nzito, pamoja na kwamba dini tofauti, lakini damu si maji, sio damu si maji. Kesho watakapokuona angalia Ammari tu. Ammari siku moja alipigwa. Ammar bin Yasir alikuwa ni mtumwa wa Bani Makhzum, wakamwata huru. Waarabu akishakumwata huru kumekuwa maula. Kuna siku alipigwa Ammar, na aliyempiga akampanda mpaka kwenye tumbo, akamseta mpaka akamtoboa hilo neno tumbo lake. Bani Makhzumi walitoka wanena, wallahi la immata Ammar lanaktulanna rajulan min bani fulan. Sema wallahi Ammar akifa tumehakikisha na sisi tutaua mtu katika kabila lingine, na si damu yao, ni mtumwa, alikuwa mtumwa wao. Sasa Mtume akawakusanya kusanya wale ambao ni madhaifu, kama nendani zenu Habasha, mngenda mkaketi kwa Najashi. Na waqi'a Najashi alikuwa ni mfalme mwadilifu kabisa, pamoja kwamba ni Mkristo. Alisilimu baadaye, alisilimu Najashi, lakini wakati alipowapokea kwa ni Mkristo. Mtume hakupiga. Bakia Makureishi, Mtume huswali kwenye Alkaaba, wamwekea uchafu. Nataka mnisikize sana mimi, hizi balaya lazima tuzikubali wakati fulani, lazima kuwe na subra, si kila wakati hupiganwa jihadi. Mtume akia akitukuliwa tumbo la ng'ombe ama la mbuzi la choo, wakia wakimiminia lote kwenye kitwa chake, na yeye huswali mbele ya Alkaaba na akinyama kiwaangalia tu. Akiondoka akienda kwa mkewe Khadija, huku akilia, na nana Khadija akimuosha na kumsafisha. Ndio mambo aliyompata Mtume miaka 13, miaka 13 kitizie Maka, kutukana, kudhalilishwa, kurushiwa kila cha kurushiwa. Kama mmeelezwa sasa hivi na Shekhe alikuwa akizungumza mambo ya Abu Talib, miaka 3 wamewekwa na ndaa mpaka wakila mayani, manyasi, manyasi ndio chakula wakila watu, miaka 3. Lakini Mtume hana haraka, kwa sababu aijua kimo chake. Ayua minna wafuasi 75 au 100 au 200 kwa mfano. 200 hao wengine ni dhuafaul iman, wengine ni dhuafaul badan, zigonda, wengine peni la kutumia hawana. Yaani mimi kutangaza mapambano, kutangaza kuwamaliza hao watu wangu. Kuna sometime wewe kujitokeza kuna na nataka mapambano ni kumwambia mtu ndio nimalizie hawa niloundwa kwa miaka 10, unirudishie zero. Kumwambia mtu hivyo. Ndio ukamwona Mtume avumilia. Kila wakimwendea waambia sabran. Mtume Ammar auawa babake, mbee yake, mamake, mbee yake, ambao ndio awalu shahida, shahidi wa kwanza wa Kiislamu ni mamake nani? Sio mwanamke. Waliuawa kiunyama, uti wa chuma umetiwa motoni, katiwa kwenye nafsi yake mpaka ukatoka kwa yuko. Jamani, alikuwa si sinema ya Kihindi wala ya nini Oxford zile sio huitwaje hizi, ni mambo reality ya kweli. Uti wa chuma wa moto umeingiza na kijana huangalia wafanyi wao wazazi wake, amefungwa kwenye kizio, yeye hutiwa dharubuni na huku huoneshwa babake namna anavyouawa na huku huoneshwa mamake anavyouawa, kisha arudiwa na yeye aambiwa utamtukana Muhammad ama na wewe tukuue. Afadhali kama wangempiga yeye wakamuua yeye hangenena, lakini kukuulia mamako mbele yako psychologically, hii sasa ni adhabu ya kiruhu na adhabu ya nini? Ya kimwili. Hamara akawakubalia, na akanena watakayoanena, akakufuru. Alipomaliza akamwata, akatoka akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuwalia Ammar, amwambia laqad kafara, nimekufuru ya Rasulullah, nimekutukana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Ammar, wa kaifa tajidu qalbak? Mimi sitaki ulinena nini, mimi nataka moyo wako uko wapi? Akamwambia moyo wangu uko pale pale. Akamwambia fa in aadu fa'ud, wakirudi tena nitukana tena, wakirudia kukuadhibu hivyo nitukana kwa ulimi, lakini maadamu mimi nimetawali moyo wako unitosha. Hii tunaonyesha Uislamu wataka moyo, hautaki ulimi. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ile ni Ammar aliyezungumza pale, isipokuwa alotendeshwa nguvu, lakini ukiwa moyo wake umetulia katika imani. Mwanadamu ana limit ya kuvumilia. Kinyume na Abu Dharr. Abu Dharr kwa very strong kumshinda Ammar. Abu Dharr naye alitoa dharuni kwa upande wake, na ndio baadhi ya maimamu wanena, lau alima Abu Dharr ma fi qalbi Ammar laqatalahu. Ya hadithi ukikosa kuifahamu utaifasiri makosa. Wasema lau Abu Dharr ajua kiwango cha imani kiliyoko kwa Ammar, kwake si imani, angemuua. Abu Dharr yuko juu imani yake kushinda Ammar, na hivyo hivyo Ammar yuko juu kushinda wengine, kwa sababu al-imanu darajat, lakini almuhimu ni moyo. Sasa ndugu zangu, Mtume akavumilia yote na ameitiwa habari hiyo, mwanamke mtu mzima ameuawa kikatili namna hiyo, na akawaambia neno gani? Jihadi, tutokeni kurukejiwe. Alikiwaambia sabran ala Yasir, sabran ala Yasir. So Mtume alikuwa ni mtu ana strategy, ana focus, enda kwa stages, ajua anatoka kwenye stage hii nitakwenda kwenye stage nyingine, na hako tayari kuingizwa kwenye kipindi ambacho hajakipanga kuingia. Jihadi ilikuwa bado wakati wake. Ndio kila wakati akiwaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, mau'idi yenu ni pepo. Ndio kitu tunachoweza kupeana sasa hivi. Hakuna kulipa kisasi, hakuna chochote. Yeye mwenyewe akapigwa mpaka akavundwa meno yake, magoti yake yatiririka madamu. Malaika wamjia wamwambia, ya Rasulullah, tufanyaje? Awambia, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, samehe.
Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah leo samehe. Kwa nini? Amwambia, mimi hawa walonipiga sina tamaa, siwataki. Mimi naona kwenye nyuti za maungo yao la ilaha illa Allah. Unaona upeo wa Mtume, vision yake ilikuwa na upeo wa mbali. Yaani mimi nailenga generation ya pili, hawa wawate wamalize umri wao, lakini hapa kwenye mgongo wa mti wao hawa watazazi jana watakuja kuniamini. Naam, Abdullah bin Ubayy bin Salul, hakuna mtu alomkera Mtume, hakuna mtu alomtukia Mtume, hakuna mtu alomtimba Mtume mpaka alipanga kumuua Mtume. Rasul nifaq, kichwa cha wanafiki Abdullah bin Ubayy bin Salul. Masahaba wamwendea, waambia, ya Rasulullah, huyu hutuumiza tena, hapo si Maka, Madina, ana daula, ana jeshi, ashapigana jihadi kadhaa. Abdallah uko ndani ya Madina, hutimba tu, hugawanya, hutimba kigawanya, tumemwangalia tu. Masahaba wamekuwa wakali, amewapiga pijo ovu Waislamu. Waislamu wametoka wenda ujihadi, wao wenyewe wamezidiwa idadi, wakisikilia katikati, Abdallah amekata pande, amerudi nalo. Fikirisha nyinyi mmetoka mwenda kupigana na watu 300 na mwajua mwenda kupambana na watu 1000, na mkisikilia njiani mwambiwe na watu 100 hatutaki tena, tuenda zetu. Ile maanawia inakumaliza vipi? Strategy za Abdallah. Amechukua kundi la wanafiki, merudi nalo Madina. Tumewambia matendo, twendeni tukapigana sasa. Wakirudi maswahaba wakali, lazima leo Abdallah wao. Kila mmoja amwambia tena nipa mimi hapa. Mane mwanzo kufika hapo alopata Mtume. Mane amekuja kumwambia Mtume, Ikiadia uamuzi wa kuwa babangu, siruhusu umpe mtu yoyote ruhusa hiyo, unipa mwenyewe. Mwana Abdallah amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ushateremka wahi mbinguni kukuruhusu Abdallah sasa afanye nini? Babangu afanye nini? Auawe. Na kuomba ya Rasulullah, nipa mimi kazi hiyo. Mtume awaangalia awaambia, la, msimuue. Kwa nini? Sikilizani jawabu. Kwa nini tusimuue ya Rasulullah? Hucha hapa, huna uwezo, rais wa dola Madina yake humtii, usimama kiketi, simaka hapa nini? Aturiduna an yaqula nnasu inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, mwataka propaganda ienezwe ulimwenguni kwamba sasa Muhammad amekuwa huu wafuasi wake. Sasa nyinyi tu hapa Madina mwamuyua ni mnafiki, lakini walioko nje wamuyua huyu katika nani? Masahaba zangu. Sababu swali naye msikitini, hutoka naye karamuni, tuko naye huko nje. Ndio nataka musikize sana haya maneno. Hii tuyua nao mimi na wewe, we Shia we Sunni, huko nje hawayui, waona nyuta ukia msikitini mkifanya nini? Mkiswali. Hii nyinyi munenao sijui ule Mbajuni ule Kijoho sijui nani, nitoiwana sisi hapa. Alioko nje kila ameokofia muamu, ni sisi kwa sisi tutoiwana hapa. Sasa picture tunaotoa nje wakati tukiteta sisi, picture tunaotoa nje wakati tukigawanyana kimadhahabu, hawawezi kuunderstand wale watu wa nje ambao tunataka kuwa convince waje nao wajiunge na sisi, tutawapa picture gani? Sasa leo Mtume asema kuna mabedui huko majangwani, mimi mmewatumia watu kwenda kuwafanyia dawa. Kesho ikisikia bwana wa Madina, na Abdullah bin Ubay bin Salul si mtu wa kawaida yule, kwa very strong person katika Madina, na zita zake zikubwa mwayua na Mtume nini maziua zita zake. Ilikuwa siku ile Mtume akugura Madina ndio siku hutauliwa Abdullah kuwa rais wa Madina. Ni kwamba yeye anavyofikiria Mtume alikuwa anataka kumtoa keki wapi? Mdomoni. Ilikuwa asha prepare hutangazwa rasmi Abdullah bin Ubay bin Saluli ndio kiongozi wa nani? Wa Madina. Na huku Mtume hugura na masahaba zake na watu wa Madina wamechoka kupigana makabila mawili Ausi na Khazraj, wako tayari wapate kiongozi yoyote ambaye atawaweka pamoja. Walipomuona Mtume wakasema huyu ndio atakayetufaa, wakamtupa Abdullah bin Ubay bin Salul. Bas, the big problem ni hiyo, ndio zita zake mpaka kufa kwake. Kwa nini amenitukulia mahala pangu? Mtume akawakataza msimuue mpaka amekufa. Mane kama babake ampenda, amwendea Mtume, ya Rasulullah, babangu kuna njia yoyote ya kumsaidia? Ambao nataka kujibu kabisa swali leo. Kuna mtu mmoja ameniandikia, anambia mimi babangu si Muislamu. Je, siku ile niliponena muhimu tuwakumbuke wazee, je, naweza kumsaidia chochote akishakufa? Leo nataka kuja hapa kwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Ndugu zangu Waislamu, wazazi wakiwa hai, wazazi wakiwa hai, hakuna tofauti awe dini atakaokuwa, ana haki za uzazi juu yako. Unavyotuambia Uislamu, awe mushrik, awe Mkristo, awe Myahudi, awe podhi, awe mwabudi ng'ombe, awe mwabudi jua, awe una Mungu 333, la yani ni baba ni nani? Ni baba. Na mama ni nani? Ni mama. Na lazima uwatii, na lazima uwatumikie, na lazima uwaangalie, isipokuwa moya tu, wakikuamrisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu usiwatii. Kwa hilo peke yake, kwa hilo peke yake ndio aya ya Qur'ani ilizotuambia. Na hata wakati hukuamrisha wao umuasi Mungu, hufai kumsikiza lile, lakini lazima lingine pale pale akikwambia lazima umsikize.
Akiwa yeye ni mushrik, yani mushrik kwa kuabudu masanamu, si mushriki hizi shirki zetu tutukanao misikitini hapa kwamba wa kuzuru makaburi, siko hapo. Mushriki wa kuabudu sanamu ni kafiri, dua haimsaidii, hakuna kitu kitamsaidia, kwa sababu ulimwengu wa kiakhira, ndugu zangu, ni ulimwengu hakuna nafasi ya kufanya kazi amali yoyote ikiwa haina imani. Injini au mafuta ya kuendesha amali siku ya Kiyama ni imani. Mahala ambapo hakuna imani kukaitwa majabali ya amali, Mwenyezi Mungu atuambia kasarabin biqi'a, ni kama mangati yahsabuhu dhamaanu maa. Ukiwa na kiu utafikiri ni maji, ukiendea mbio hakuna. Hivyo ndivyo amali za makafiri. Kwa hivyo ukiwa amali zake hazimfai akhira, je, zako utakazokumfanyia? Ndio Mtume akajaribu kutaka kumsaidia kwa ajili ya mwana. Mwenyezi Mungu akamteremshia aya akamwambia, usisimame kaburini kwao hao, wala usiwaswalie, wala usiwaombee maghfira, na hata ukawaombea maghfira mara 70, la yaghfir Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Ikiwa Mtume ameambiwa dua yake haitotakabaliwa kwa waliokufa ambao ni makafiri, dua ya nani nyingine itafanya kazi? Haifanyi kazi. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio hali ya dunia, hii ndio maoto ambayo Mwenyezi Mungu ataka watu wote. Kumaliza darsa yetu ya leo, nitawaomba dakika mbili tatu baada ya kujibu swali fupi, tumsomeni Suratul Fatiha kwa na Qul huwallah, tumsomee ndugu yetu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sio Muhammad ibn Abdul Wahhab, yeye mwenyewe siku zote alikuwa akiniona kiteza dhihaka mimi na yeye sana, akiniambia ustadhi, mimi Muhammad ibn Abdul Wahhab wa Kenya, sio Muhammad ibn Abdul Wahhab wa Saudi. Muhammad ibn Abdul Wahhab, mimi binafsi ni mtu nimejuana naye katika hizi siasa mpya zilizokuwa. Siku nyingi ilikuwa simu yu, lakini ni mtu ana akhlaqi za kibinadamu katika kutangamana na watu, ni mwepesi kuiwana naye na ametuaga, na hatuna budi isipokuwa kumwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ampokee kwa wema, amsamehe madhambi yake na amfungulie kaburi yake. Tutamsomea kisha soma, lakini kuna swali. Kitu cha kwanza nataka kusahihisha neno moja. Nilinena kwa wale wafuasi wa Sayyid Sistani kuhusu interest za benki, ametoa idhini zipungue. Napenda kusahihisha, asema nusu nusu itolewe sadaka, lakini ametilia mkazo iwe ni mafukara wa kihakika, mafukara wa kihakika, si kila aombao pia. Hilo ni suala nimependa kulisahihisha. Kuna suala nimelijibu hilo la babangu si Muislamu, nifanyeje? Kuna suala nishalijibu, lakini watu wetu mara nyingine huliuliza kwa pande nyingi. Nimerithi mali kwa baba au mtu amerithi mali kwa baba na mali yale babake alikuwa akifanya kazi za mihadarati, vipi mali yale? Jawabu lile lile nililojibu siku ile kwamba pesa za kufanya biashara za haramu ni pesa zinaitwa nini? Suhut, hazimilikiwi. Pesa za kuuza tembo, pesa za kuuza bangi, pesa za kuuza drugs, pesa za kufanya umalaya, pesa yani amali yoyote, mpaka mbwa nilinena hafai kuuzwa. Ukiuza pesa zile ni suhut, hazimilikiwi, si zake mtu. Naam, napenda tutofautishe kitu kimoja. Kuna wakati nina pesa mimi milioni 1, naziua pesa zote hizi milioni 1 ni pesa za biashara za nini? Ya haramu. Kuna na wakati mimi na business kila aina, ama nina ndia nyingine, nina senti milioni 1, lakini ndani ya hizi milioni 1 ndani muna senti za nini? Za haramu. Si zote za haramu. Mawqif tofauti ya tofauti. Mimi mawqif nilojibu mimi, senti wewe waziua hizi, mimi nimefanyia biashara drugs tu, hizi senti hizi, hizo senti si zako, na hizo senti warudishie wenyewe, uzimiliki. Yule alionunua bado zake, unless wao wakuidhini, fanya waombe msamaha, wakuidhini uzitumie ama warudishie, na huwe haziwezi kurithiwa hizo senti, kwa sababu kinachorithiwa ni kile ambacho ni milki ya ule mtu, na zile si milki yake. Walhamdulillahi